Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Naitwa mrakibu wa polisi Malege Kilakala, ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Kigoma. Kongamano hili tumeliandaa sisi polisi kwa ajili ya kutoa elimu au mafunzo kwa madereva na wamiliki wa usalama barabarani. Ndio maana hapo ndani ulikuwa ukiangalia kulikuwa kuna watu mpaka wa benki, kulikuwa kuna watu wa TRA, kulikuwa kuna watu tumeita wa TAKUKURU, tumeita watu wa LATRA, tumeita watu kutoka TANROADS, watu kutoka TARURA mkoa, wote wamefika kwa ajili ya kutoa mada ambazo zimehusiana sana na masuala ya usalama barabarani. Unajua sio kila mtu anajua kila kitu, na tunapofanya hii elimu hivi ni kuwakumbusha, tunakuwa tunawakumbusha madereva. Hata misahafu na Biblia ukiangalia maandiko yako kila siku vile vile, lakini tunaenda kanisani tunarudia yale yale, si ndio? Sasa ni sawa na sisi tunachokifanya hapo kwa hawa madereva wetu. Wamesoma, wana vyeti vyao vya udereva, lakini mwisho wako barabarani. Tunachofanya hivi ni kuwakumbusha waache mapuuza na uzembe wakati wote wanapokuwa barabarani. Kwa wamiliki tunawasaidia, kwa maana kwa mfano kuna wengine humu wana vyombo vya moto ambavyo wamekopa, pikipiki wamekopa na nini. Sasa hii inawasaidia mnapokutana kwa pamoja na watu wa idara zingine, mkakaa pamoja, basi mnaweza mkaongea changamoto zile kwa pamoja, au labda hata hawa ambao wamewaajiri madereva nao wakapata mwamko wa kuweza kupata ile hali ya kwenda kukopa na wenyewe wapate vyombo vyao, ambapo sasa ukiweka na watu labda wa TRA wanawaelekeza hapo hapo, bwana, utaratibu chombo kinatakiwa kisajiliwe na usajili wake unachukua hivi na hivi, leseni inatakiwa ifuatiliwe katika utaratibu fulani. Ndio maana tukaamua kufanya hii kitu kwa pamoja, jeshi la polisi na hizo idara zote zingine ambazo nimeweza kuzitaja hapo awali.